Leo mimi nataka kuongea ishu ya madaktari. Hii Kenya madaktari wamekuwa wakiumia kwa miaka mingi sana, na serikali imekuwa ikiwawacha madaktari wakiumia. Saa hii maneno wanasema waongezwe pesa, hiyo kitu ilikuwa wakati wa Uhuru Kenyatta. Mpaka saa hii serikali imeenda maandamano, wameshindwa kuongezea watu nini mshahara yao. Na kuna mama mmoja anaitwa Nakhumicha. Huyu mama sijui Wetangula alitoa wapi. Wetangula yeye mwenyewe anaenda anatuletea mtu kutoka huko anaweka hapo ati yeye ni CS. Huyu mama mwenyewe makaratasi ya shule hana. Hata hatujui alisoma kuanzia class nursery mpaka form 4 shule gani. Alafu wanampea kitu kubwa kama ya health ati yeye asimamie. Saa hii ameenda mitini, wakimuita mkutano anaenda kuita lawyer. Kwani lawyer ndiye anakuja kusuluhisha maneno ya madaktari? Mimi nataka kuambia Nakhumicha, wewe kwanza ututolee digrii yako ya shule. We mwenyewe hukusoma unakula mshahara kushinda daktari mwenye amesoma miaka 8 kwa shule. Alafu unakuja hapa unakuja kutuletea kipindi. Sisi tunajua na tunajua mzuri sana Nakhumicha ni girlfriend ya Wetangula. Na mwenye alimweka hapo ni Wetangula. Hakuna mtu mwingine. Na Wetangula ndio naonanga Nakhumicha kila saa akisimama anasema ati wewe Wetangula, wewe ndio ulifanya mimi nikakuwa CS. Mimi nawauliza, kuna mwanaume kweli tu anaweza kuchukua tu mwanamke akamuweka kiti kubwa bila malipo? Kunayo? Si lazima Nakhumicha alilipa. Hakuna kitu kama hiyo, lazima alilipa. Na unajua kuna namna mingi ya kulipa, si mnaelewa? Sitaki kusema juu Wetangula anaweza nifuata.
Akufuate
Na unajua hii maneno madaktari wanaumia saa hii. Wananchi wanaumia katika hospitali. Hapa Mama Lucy saa hii ukienda hakuna daktari hata mmoja, sababu Nakhumicha ameshindwa kuongea na madaktari. Ukienda Mama Lucy saa hii wale watu wanaumia ni wale hawana pesa. Wale matajiri wanaenda Nairobi Hospital, wanaenda Aga Khan, lakini hawa mende wote wanaumia hapa Mama Lucy, wanaumia hapa nini Kenyatta. Na Nakhumicha yeye na boyfriend wake, baadaye aenda aongee boyfriend wake wakuja wasuluhishe hii maneno ya madaktari. Nakhumicha Wetangula amemwambia eti aite lawyer waende wasuluhishe maneno ya madaktari.
na wagonjwa kama ukikufa huko bado.
Mheshimiwa Rais William Ruto, mimi nakuomba kitu ya kwanza, Nakhumicha vuta kazi. Ajui kazi ambayo anafanya kwa hiyo ofisi. Mtu mwenye hawezi kusuluhisha shida za health afai kukua minister hata kidogo. Hata afadhali wangechukua nguruwe ikuwa hapo kwa minister kuliko kuchukua Nakhumicha akuwe minister hapo. Sisi saa hii mimi nimepatana na msichana mmoja ameumia mguu, amevunjika mguu. Anaenda Mama Lucy anaambiwa ati hakuna madaktari wa kumsaidia. Alafu Nakhumicha anataka tumupenye meno ati kwa sababu ni girlfriend ya Wetangula, ati sisi tumuache aendelee kuumiza madaktari. Mimi nataka kuambia madaktari hivi, mmefanya mzuri kutuambia Nakhumicha hakusoma, na kweli hana degree, Nakhumicha hana. Nasikia ati alienda polytechnic, atuambie ni polytechnic gani hiyo alienda. Sababu wewe Nakhumicha, kitu ya kwanza unajua tu kupeana mipira kule Trans Nzoia ati watu wacheze mpira. Kumbe uko na idea. Wewe unatumiwa na Wetangula ati ndio uende usimame kiti kule Trans Nzoia. Wacha nikuambie Nakhumicha, wewe huwezi kupata kiti Trans Nzoia. Huwezi, hata mvua inyeshe, hata ushikane na Wetangula, Wetangula alale Trans Nzoia na aende kwa waganga, mimi nakwambia huwezi kupata. Wewe kwanza, kitu ya kwanza wakutoe uende nyumbani tukusahau. Hii urafiki kwa kazi ya serikali, sijui William Ruto sijui anangoja nini. Na William Ruto ndiye alituambia mzuri sana, hataki mchezo.
katika kazi yake. Kama CS haezi kazi, aende nyumbani. Nakhumicha si ni wa kwanza. Uwefwe niye ni mtoto wetu, mimi siwezi mkataa, lakini kama hawezi kufanya kazi lazima akwende nyumbani, atupembelezi mtu. Saa hii Kenya mzima watu wanaumia sababu ya Nakhumicha. Nakhumicha akwende nyumbani. Mimi maneno ingine mi nataka kuongea ni hii. Unajua mimi ni mtu wanatembea, na mimi nataka kuambia mtoto wetu Natembeya, tembea kabisa Western, hakikisha kuwa ya kwamba tumemaliza hao watu wanajiita Wetangula na Musalia Mudavadi. Lazima hao watu wakome, wametusumbua sana hiyo eneo. Saa hii sisi tunataka kuhakikisha kuwa jamii ya Western inakuja kuongea kwa lugha moja. Tukisema left, unaangalia hivi Natembeya ameangalia wapi, unaenda pande hiyo. Tunataka 2032 Mluya ndiye atakuwa rais. Lakini wacha nikwambie, hata kuwa Musalia Mudavadi, hata kuwa Moses Masika Wetangula, wale watu wamekuwa, mwingine anaongoza Wabukusu 200 kule Bungoma, mwingine anaongoza Maragori kule Kakamega. Hao watu they are not leaders. Hao watu wamekuwa wanatufanyia hivi divide and rule. Mwingine anaongoza Wabukusu, mwingine Maragori kidogo, mwingine ako na MP watano, mwingine ako na MP wawili. Hao watu wanaweza kuwa viongozi wa wapi? Mimi nataka kuambia Rais William Ruto, tafadhali tuwaachie tupambane na Wetangula na Musalia Mudavadi, usiingililie, sababu nimesikia anakuanga ati analeta fujo kidogo, ati ndio watu wamuogope huyu Wetangula, ati ndio watu wamuogope, ati Natembeya aingize baridi. Mtoto wetu Natembeya, usijaribu kuingiza baridi, pambana na hao watu mpaka tuone kuwa Ford Kenya imekufa. Sisi yani sisi watu wa Western, kwani tuliumbwa tu kukua kwa nyumba moja? Ati imagine mimi kutoka nizaliwe nilipata Ford Kenya, ati bado ninaambiwa niishi kwa Ford Kenya. Kwani mimi siwezi kujijengea nyumba? Bwana, mimi nataka kuambia Waluya, saa hii Natembeya tuko nyuma na yeye kuweza kuhakikisha ya kwamba Waluya tafadhali.
Gabe ya sama ya
Na mimi nataka kuongelesha watoto wetu, na munisikize kamili watoto wetu, munisikize kamili watoto wetu tafadhali, tafadhali.
kaka ndaga chende ka. Koka lo ka.
Maneno saa hii ya siasa ya ODM imeisha. Baba tumesaidia yeye, ameenda AU.
Umesaidia Raila nini bwana?
Saa
Wewe bwana unaongea tena mbaya hapa.
Wewe wacha kusema utaharibu hii kitu
Wewe unaongea mbaya hapa tena.
hii tumesaidia baba ameenda
Umesaidia baba na nini?
Umemsaidia nini
AU.
Hii kitu tutachukua.
wewe? Wewe hapana, wewe leta hii kitu.
Tumesaidia baba ameenda AU.
Baba na nini wewe? Ah, wewe toka.
Waluya saa hii, Waluya saa hii, Waluya saa hii,
Hapa.
Unakata hiyo kitu.
Wacha hiyo kitu.
Wewe kuna
Ati amesaidia baba.
Waluya.
Umesaidia baba na nini wewe?
wacha nini usikize.
Watu umesaidia baba.
Umesaidia baba na nini wewe?
Umevaa long ya 20 unakuwa na utasomea ile na nini? Ulilala njaa lunch unasomea ile pumbavu wewe. Hakuna kachia. Haya. Dakika moja. Haya. Hakuna kachia. Haya. Asante sana.